Uze Mzize ana hoja gani? Wana Yanga tuweke masikio yetu macho. Sasa kuhusu Mzize, wote nyie ni mashahidi, mkataba wake unamalizika end of this season. Kutaka kuwahakikishia kwamba sisi timu yetu inayojenga ni timu inayokwenda kuidominate Afrika na hakuna mchezaji mzuri atakayeondoka hapa. Yaani mchambuzi kaenda kapost eti offer dola 100,000, milioni 200, si milioni 200. Yaani hiyo ni ofa ya kuposti kutikisia watu kwamba kuna milioni 200 natakiwa huko. Eti wamepanda wamefika milioni 300. Hiyo ni ofa hiyo. Wewe unajua sisi tumeinvest kiasi gani Aziz Ki kubaki hapa? Umejua how much tumeinvest Chama kucheza Yanga? Umejua how much tumeinvest Dube kutoka kwenye mateso kuja kwenye timu ya mpira huko? Do you guys know how much tumeinvest kwenye timu yetu Diarra kusign 3 years contract? You are talking about milioni 200 kama ni hela ya kutisha yani. Yaani milioni 200 ofa inakuja mnaizungumza kama ni hela ambayo haijawahi kutokea. Hiyo hela kwenye timu yetu unaweza ukaizidisha mara 4 mpaka mara 5, mchezaji anaweza akasalia. Guys, tuko vizuri. Yaani mlivyokuwa mnaizungumziaga Al Ahly ndio hii Yanga, aminini ndio hiyo timu, ndio hiyo ishakuwa. Yaani msione kwamba ni kitu cha ndio hiyo Yanga ishakuwa kama Al Ahly, hamuoti, ndio ukweli. Mwaka juzi hapa tumechukuliwa Mayele wote mkapiga na ngoma mnasherehekea. Hawezi kutunza wachezaji hao. Wachezaji wanaondoka tu bora. Tunabakisha best players hapa. Wanachama wa Yanga wanajisajili, wanalipa hela zao, GSM wanatoa mzigo wa kutosha. Mnaanza kuona kama ndoto yani. Yanga itaiko na wachezaji. Kwa hiyo wakawe timu gani huko Uarabuni ndo mfurahi. Na wahakikishia mkataba wa Mzize unaisha mwisho wa msimu, lakini nawahakikishia Clement Mzize bado yupo sana Yanga. Vaa jezi yake mpya ya msimu huu kwa ajili ya kufurahi. Tutokee wote, aidha nyeusi, kijani, njano, tumependeza wote. Twende kwenye burudani pale Azam Complex siku ya kesho. Asante. Swali la mwisho.
Kwa matatizo ya mashabiki wa Yanga kuingia kwenye mchezo, kumekuwa na rekodi ya kujaza viwanja vizuri. Sasa kumekuwa na changamoto inayojitokeza kwenye upande wa mfumo wa ununuzi wa tiketi. Mnatangaza nyinyi vilabu kwamba ticket sold out, lakini bado mfumo unaruhusu watu kununua. Sasa watu wananunua wanajikuta wanapoteza pesa, labda kwa kushirikiana na wahusika wa mfumo. Mnakwenda kulitatua vipi ili kuhakikisha kwamba watu wenye hamu na shauku ya kuja
TBC vipi? Swala la mfumo unaulizwa unatoa mic.
kushirikiana na watu wa mfumo kwamba kesho mtakapotangaza kwamba ticket sold out, watu wasipoteze pesa zao bure, ili mwe wa kwanza kuonesha mfano kwa wananchi.
Sawa. Swali zuri sana. Swali zuri sana, na hili ningeomba na sisi ndugu zetu waandishi wa habari tulibebe, kwa sababu kinachokosekana hapo katikati ni elimu tu, ni elimu ya watu kuelewa kuhusu mifumo hii. Ndugu zetu wa Ncard wanafanya kazi nzuri sana, na hakuna siku hata moja ya kwamba Ncard tiketi zimeisha wakaendelea kuuza tiketi, haipo. Ndugu zetu wa Ncard wanafanya kazi nzuri mno kwenye kusimamia tiketi, mauzo yake, na namba ikishafika mwisho Ncard huwa wanafunga. Kinachotokea sasa, watu wengi wanacheza na pressure ya watu wanaokuja siku ya mchezo. Mtu anaweza kuwa na ile kadi ya Ncard, si ndio bwana, ambayo kadi hiyo aliitumia labda kununua mechi ya Yanga labda na Ruvu Shooting, yuko nazo, umeelewa bwana? Anazo zile kadi kama 8 hivi kazikusanya, alafu anakata tiketi za ukweli hizi mbili, alafu anaita watu anawaambia na tiketi za VIPA hapa. Wewe kwa sababu huna elimu na haujanunua tiketi kwa wakati, ile kadi hakuna namna ya kuonyesha ndani. Yaani ile kadi ukiishika yenyewe, zaidi ya kumwamini yule mtu kwamba hii ni A, hakuna kingine kinachokuonyesha kwamba hii ni kadi ya A, hii ni kadi ya B. Umeelewa sijui? Ukienda kununua pale ndio unajua kama nimelipia kadi yangu VIPA, kwenye mfumo itasoma A. Ukiuziwa pale kiholela nje, huwezi kuverify. Umeelewa? Kwa hiyo watu hawa wanaita watu, alafu wanawauzia mbili ambazo ni za kweli, alafu nane ambazo sio za kweli wanawapa watu. Kwa hiyo watu wale wakija kwenye mstari, wawili wakiingia, nane wakibaki, wanaamini mfumo ni mbovu, kumbe wao ndio wabovu, wamenunua tiketi feki. Umeelewa sijui?
Kwa tujikite kwenye kuwapa elimu watu wetu kwamba tununue tiketi kwa wakati na kwenye vituo vilivyotangazwa. Ndugu zanguni, pale kwa Mkapa au viwanjani, ukisikia uwanja umejaa, hakuna tiketi, alafu wewe ni mjanja unalanguliwaje? Yaani wewe ni mjanja kabisa, unajiamini mjanja, umeamka nyumbani, unakuja uwanjani, tiketi ya 30,000 unauziwa 50,000, sijui 70, sijui 100,000. Unalanguliwaje? Kwa tusaidiane kupeleka elimu, tuwasaidie hawa N-Card, tuwasaidie pia na jeshi la polisi kuhakikisha Watanzania wanapata uelewa wa kununua tiketi mapema na kununua kwenye vituo sahihi.
Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku. Shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw. Bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.